Taarifa ya motomoto kutoka Bongoland ambayo unapaswa kuweza kuifahamu wewe shabiki na mdau mkubwa zaidi wa kufuatilia taarifa mbalimbali, ni taarifa ambayo inamhusisha Rose maarufu kama zamani alikuwa anafahamika kama Mama Patrick, mwanaye ambaye alifariki last year, ambaye alikuwa ni maarufu pia sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. MUNAH Love, one of the finest people pia ambao waliweza kupata tag zao kubwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. It's like usiku wa Februari 7 mwaka 2020, kwa mujibu wa taarifa ambazo zilikuwa zimelink kwa namna kubwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii, zilikuwa zinaeleza anakwenda kufunga ndoa majira hayo ya usiku, na mtu ambaye anakwenda kufunga naye ndoa ni Mwarabu ambaye alikuwa anampa support kwenye masuala ya biashara zake za ujasiriamali all the way kutokea pale nchini China. Tulikuwa tunasikia pia mara kadhaa Muna akisafiri kwenda China, kwenda Dubai. Huyu ni mfanyabiashara pia mjasiriamali ambaye anakuwa anasafiri zaidi na zaidi kwa ajili ya kuweza kufuata mzigo instead of kuja kufanya promotion pia katika maeneo ya Tanzania. Though kupitia kwenye official Instagram account ya Mwijaku, one of the personal speakers ambao wanazungumza sana kuhusiana na masuala ya mahusiano kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, alikuwa ameutaarifu umma wa Kitanzania kupitia mtandao wake wa kijamii, akaandika Allahu Akbar, akasema takbir, karibu katika Uislamu, karibu kwenye ndoa, maisha ndoa Muna, ambaye aka hashtag Samiha instead of jina lake la MUNAH Love ambalo alikuwa analitumia. Maana yake anakwenda kubadilisha dini na kuweza kuingia katika mchakato wa ndoa akiwa anatumia jina la Samiha in terms of masuala ya dini ya Kiislamu. Kwa mujibu wa sehemu ya taarifa ambayo Mwijaku ameshare nasi kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, ambayo unapaswa na wewe kuweza kuifahamu zaidi. Kama unakumbuka mwaka jana 2019 MUNAH Love alitangaza rasmi kuokoka, na kutokana na magumu yote ambayo alikuwa ameyapitia alipata nafasi ya kuweza kufanya exclusive stories na Zamaradi Mketema, na alizungumza mambo mengi sana ambayo alikuwa anahusisha kuhusiana na mtoto wake marehemu Patrick, na ikafikia hadi hatua ya scenario yote ile ambayo ilitokea kama unakumbuka ya baba Patrick kuibuka. Wakati huo Casto Dickson ambaye alikuwa anatajwa kufahamika zaidi kama baba wa mtoto kwa marehemu Patrick. MUNAH Love alitangaza kuokoka last year mwaka 2019 kwa mbio sana. So far so good, dada kaokoka mwaka jana tu, na Mwijaku amekuja kutangazia umma kuhusiana na sehemu ya usahihi wa taarifa ambayo ilikuwa inazungumzwa kwa namna moja ama nyingine kumhusisha MUNAH Love kuingia kwenye masuala ya ndoa, kwa ambao unaendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube channel. Sawa, tags zimekuwa ni nyingi sana, watu wakiendelea kuzungumza katika namna yoyote ile ambayo kwao wanaifikiria ni sahihi katika namna ya kila ambacho Muna anakwenda kukifanya, si ndio? Naona DM wanasema zimejaa screenshot za Muna. Sasa ina maana ya kwamba mchungaji ameolewa. Watu husema nikadhani kama hayo mambo tena yalikuwa ni ya zamani sana, lakini inabidi kutafuta picha za mume kama ni sahihi, ama inaweza kuwa ni story ambayo watu wanaiunganisha katika eneo la kiki kwa ajili ya kuweza kutengeneza masuala mengine ya kibiashara zaidi. Alafu kama mama mchungaji ambaye wanamuita Muna instead of Samia, ambaye kwa mujibu wa taarifa ambayo ameiposti Mwijaku kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram is like ameolewa, watu wanasema kwamba ni vyema zaidi kuweza kumtakia ndoa njema zaidi na kila la kheri katika mume ambaye amekwenda kuingia hatua ya kuweza kuingia naye kwenye ndoa, na watu wanamwombea zaidi asije akawa tapeli katika namna ambao wao wanajaribu kuitizama katika mazingira ya kiwango kikubwa zaidi kwenye masuala ya ndoa, kwa sababu nowadays pia masuala ya ndoa yamekuwa na changamoto zake. Unajua watu wamekuwa na stories nyingi sana wakizungumza kuhusiana na eneo hilo, lakini sasa hivi ushangae kuweza kusikia mchana mtu ameolewa, alafu usiku ikawa ni story ambayo inatengenezwa as a kick kwa ajili ya kuweza kutengeneza misingi ya kibiashara zaidi, hasa kwa baadhi ya watu ambao wao wenyewe wanakuwa wameingia katika eneo zaidi ya eneo moja, na taarifa ambazo zimeendelea kwenda viral zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Watu wanasema ni vizuri zaidi ukishajua tarehe ya ex wako kuoa, ni vizuri kujioa wewe mwenyewe. Na wanasema my show, watu wanamtag MUNAH Love is like kama anakwenda kujioa mwenyewe hivi, anatengeneza ile tension na stories kwamba hakuna chochote ambacho kinaendelea kuhusiana na ukweli wa yeye kuingia kwenye ndoa. Zaidi ya watu wanasema ametrend basi leo kwa kuvujisha pics ambazo zinaonekana kuwa ameingia kwenye ndoa instead of mambo hayo, na ni kwamba watu wanasema It's like hiki ambacho kinakwenda kuzungumzwa huenda kikawa kina ukweli wa namna yoyote ile. Na last post kwenye Instagram ya MUNAH Love anasema nawapenda sana ila naomba nipumzike Instagram kwa muda, asante. Of course hiyo ilikuwa ni masaa 11 yaliyopita aliposti kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So hii ni post ambayo watu wamekuwa wanaitafakari. Kwa nini MUNAH Love aende kupumzika kwenye Instagram? It's like kuna tukio la usahihi ambalo yeye alikuwa analifanya. Kwa nini upumzike kwenye Instagram? Kwa sababu imejulikana unaolewa leo na Muislam, au I hope it is not true dear. Anasema kwa sababu wewe umejaribu kushare hiyo taarifa alafu mwisho wa siku ikawa ni taarifa ambayo ulikuwa unahitaji mathalan kuweza kutengeneza tension kwa faida ya masuala yako ya kibiashara, au kwa kuwa kuna kitu kingine zaidi ambacho umekitarget ili kuweza kuwini katika eneo hili. Kwa nini upumzike leo katika siku yako ya harusi ambayo kwa mujibu wa taarifa mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa imesambaa kwenye kiwango kikubwa zaidi na zaidi? By the way, hayo ni baadhi ya maswali ambayo mashabiki wameendelea kuhoji kupitia kwenye official Instagram account yake. Watu wanasema ni vizuri zaidi kama unakwenda kutumikia ndoa. Yes, usisahau kuandika Allah, na anasema ukiwa Muislam kwa maana ya leo jioni chezea pesa wewe mwenyewe unaingia msikitini, ila hongera japo anasema siku zote okay, maneno ambayo ameyatumia hapa sio poa na naona kama hayana maadili na sio vizuri kuweza kuyawasilisha kupitia hapa kwenye YouTube channel yetu. So maneno wanasema sababu ya maneno ya watu juu yako basi itakuwa umewapa ushindi mnono, kama ni kinyume na hapo sio mbaya. Umeona bana? Watu wanasema kitu kimoja. Unajua kabla hajapumzika naomba watu wafahamu ukweli kuhusiana na sehemu ya taarifa ambayo imekuwa inazungumzwa kumhusisha Muna kuingia kwenye ndoa kwa mazingira zaidi ya eneo moja. Kwa nini aombe kupumzika Instagram siku ya harusi yake yeye? Watu wanahoji katika eneo hilo wakati kumekuwepo na mfululizo wa posti nyingi sana kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram na of course 23 hours back ameendelea kuposti sehemu ya masuala ya wokovu hasa katika eneo la kuweza kuendelea kuzungumza kuhusiana na masuala ya misingi ya dini ambayo yeye anaendelea kuitumikia. Kwenye posti yake pia alikuwa ameandika, wewe Bwana usiniache Mungu wangu, anasema usijitenge nami ufanye haraka kunisaidia e Bwana wokovu wangu. Sasa type amen, ikiwa ni sehemu ya kuweza kushadidia sehemu ya kile ambacho Muna alikuwa amekiposti kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Inaelezwa kuwa bibi harusi mwenyewe alipaka piko, yani one day before, katika siku ambayo alikuwa ameenda kutengeneza tag yake, na Instagram in short imechafuka sana kuhusiana na hiki ambacho kinafanyika. Ebane, shortly, yani ndoa ya Kiislamu hakunaga mikucha namna hiyo ndugu zangu, yani ndoa ya Kiislamu hakunaga mambo ya namna hiyo, na nafikiri hii inaweza kuwa inaniongelezea kitu kikubwa sana kwenye misingi ya dini ya Kiislamu. Of course hiyo mikucha hapana kwa kweli, yani hakuna kitu ambacho kinaonekana kuwa huenda ikawa ni tag ya kiki tu kwenye masuala ya kibiashara ambayo wao wenyewe wanatengeneza katika eneo hilo. Na aliyezivujisha kazi anayo leo kwa mama mchungaji. By the way, kama unataka kutoa stress unaweza ukatengeneza kitu kikubwa zaidi katika eneo moja ama nyingine, lakini kwenye swala la misingi ya ndoa katika dini ya Kiislamu, sawa, wanaruhusu kuweza kufanya makeup, wanaruhusu sana kuweza kufanya mapambo ya hapa na pale, lakini hizo kucha hizo sana najiuliza, huyo Mwarabu ambaye anakwenda kumuoa Muna is like yeye anapita kwenye misingi gani? Mbona kama kuna vitu vingi sana ambavyo vinaonekana kukiukwa hivi kwenye misingi ya dini ya Kiislamu, hasa kwenye masuala ya kindoa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo watu wanasema wameshaona mpaka amevaa nguo ya harusi. Kwa hiyo wengine wanaona kama is like kama inakuwa ni ngumu hivi kwa watu wengine kuweza kutengeneza tag ya kuweza kuamini katika eneo hilo. Sawa, inawezekana katika maeneo zaidi ya moja kwenye kile ambacho kinazungumzwa kikimhusisha MUNAH Love kuweza kuingia kwenye ndoa kwa mujibu wa tag ambayo imeendelea kuzungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii katika siku ya leo. Naomba nikukumbushe, kwa mujibu wa taarifa ambayo imeonekana kwenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hii story ya MUNAH Love, it's like kama anaolewa usiku. Umeona bana, na mpaka majira ya saa 2 za usiku hakuna taarifa yote ya kuvuja kwa picha ambazo zilikuwa zinazungumza uhalisia wa kile ambacho kimekuwepo kwenye hasa eneo la ndoa Kwa MUNAH Love kwa mujibu wa tag ambayo imeendelea kuzungumza mapema ya siku ya tarehe 7 mwezi Februari mwaka wa 2020. By the way, mji huu unaweza kuwa ni mzito sana na Tanzania inaweza kuwa ni nzito sana. Nowadays Muna anaitwa Samiha bana. Nasikia kuna jamaa ndiye aliyekuwa anamwekea huko nchini China, Dubai, ila ana ushombeshombe fulani hivi anaitwa Mahmud. Kama kweli hongera my love, as long you happy baby. Da, kweli huu mji mzito sana jamani. Na alivyokuwa anajidai anampenda Bwana Yesu, tena na bahati kasema amepumzika Instagram kidogo, angepata matusi ya waja mpaka angejuta, na amejua kuyakimbia matusi jamani. So watu wanasema tuyaache hayo, tulale ndugu ya Ngoswe, mwachie Ngoswe. It's like kwa nini atoe taarifa mapema ya kwenda kupumzika kwenye Instagram? It's like kama kuna tukio kubwa sana la yeye kuweza kulifanya. Alikuwa anakwepa matusi, anahitaji kutengeneza tension, anahitaji kufanyaje? Hayo ni baadhi ya maswali ambayo wadau wameendelea kujiuliza kuhusiana na scenario ya MUNAH Love ambaye ameendelea kuzungumzwa this time around kuhusiana na yeye kuweza kuingia kwenye ndoa, kwa mujibu wa taarifa ambayo imeonekana kwenda viral sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa nini Instagram page yake haijabadilika apparently baada ya chochote kuweza kutokea, hata kama ni kuingia kwenye misingi ya masuala ya ndoa? And why a one day before amekuwa anaendelea kuchapisha maandiko katika misingi ya dini ya Kikristo katika kile ambacho ameendelea kukichapisha? Ni baadhi ya maswali tu ambayo tumeendelea kujiuliza, na wewe pia unaweza ukawa unaendelea kujiuliza. Wewe unaamini nini kwenye hiki ambacho kinaendelea kuzungumza? Inaweza kuwa ni tag ya kutengeneza masuala ya kiki kwenye misingi ya kibiashara, ama tunapaswa kuweza kuita MVP, ama ukweli ukoje? Maana mpaka majira ya saa 2 za usiku tarehe 7 Februari 2020, muda ambao ulikuwa unataja Muna huenda akaingia kwenye ndoa, tumejaribu kupekua na kupekenyua kwenye peji karibia zote ambazo zinahusika na masuala ya taarifa za masuala ya ujugu, yani karanga mbichi, yani hakuna taarifa yoyote ambayo inazungumza a clear confidence, a clear news kuhusiana na Muna yeye kuweza kuingia kwenye ndoa. Though watu walikuwa wanasema kwamba is boss photo, yani zimechukuliwa siku moja before and after, so it's like kama picha zimevujishwa kwa ajili ya kuweza kutengeneza tension tu ya masuala ya kibiashara, na ndio maana hakuna chochote ambacho kimeweza kutokea tangu majira hayo ya saa 2 za usiku kama ambavyo ilikuwa inaelezwa tarehe 7 mwezi Februari mwaka wa 2020. Yo boys and girls, mimi naitwa Mpapuki, naomba subscribe kama ni mara yako kwanza kupita hapa. Usisahau pia kuendelea kutufuatilia kwa maana ya kucomment, kulike pamoja na kusubscribe one more time, na niambie chochote nini ambacho unaongea kwako hii situation ya MUNAH Love kubadilisha jina kutokea kwenye jina lake halisi na sasa hivi anaitwa Samiha kwenye jina la Kiislamu kwa mujibu wa taarifa ambayo ameichapisha Mwijaku kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram.